Bwana mtazamaji, tukiwa maeneo ya kujidai kabisa Mbagala rangi tatu, B Combination Boxing Sports Club ni gym bora kabisa ambayo inamwandaa champion ambaye anafanya viedi ama anafanya vizuri sana kwenye boxing Tanzania. Si mwingine ni Bwanga mwenyewe ambaye Saidi huyu tunakwenda tarehe 29 kumtafuta Saidi mwenyewe ni nani? Ni vita ya Saidi kwa Saidi. Bwana, kwanza Saidi Bwanga, ongera kwa mazoezi, tumepata kushuhudia namna ambavyo unajiandaa. Nataka uambie Watanzania na wapenzi wa mchezo wa boxing na mashabiki wako namna ambavyo umeng'ata meno kuelekea tarehe 29 kwenye maandalizi yako. Karibu sana.
Naam, bwana, kwa majina anaitwa Saidi Bwanga. Mimi napenda kumshukuru Mungu. Tushamaliza yani kwa Said Mkola tushamaliza. Hapa kilichobaki ni kulinda ufiti na naomba mashabiki wangu wajitokeze kwa wingi. Yeah, ushindi tu kwa sababu najiamini, nimejiandaa 100% chini ya kambi yangu ya B Combination. Nadhani mwenyewe umekuja umeniona nipo wapi. Kwa hiyo kilichobaki hapa ni kumalizia. Yaani ulioiona ni trailer, sisi tushamaliza. Yeah.
Watanzania walikuona kwa mara ya kwanza kwa macho makubwa kwa eneo kubwa pale Ubungo Plaza dhidi ya Mwakyembe.
Yeah.
Baadaye Miayusho ukamletea Miayusho juzi juzi tu hapa.
Na Saleh Kasi.
Saleh Kasim pia naye alijaribu kupigana sana na wewe lakini ukamchenchia kodi ukammaliza. Tarehe 29 mpinzani wako umemuona na nini ambacho unategemea kumfanyia Watanzania wakashuhudia starehe zako pale Kijitonyama?
Kwanza kwa hilo, kwa watu ambao wananijua, mimi sio game ya Mwakyembe. Kwa watu ambao wananijua yani vizuri, mimi tangu naanza boxing. Yaani tangu mimi nimecheza na mtu kanizidi kilo 6 babu.
Unaanza
Nimecheza kwao, nimempiga vizuri, wametoa sare. Nimekuja nimecheza na Idali Mchanjo raundi 8, nimempiga, wamempa. Kwa hiyo mimi nimecheza, mimi tangu naanza ngumi bro, yaani mimi game yangu ya kwanza ni ngumu mpaka namaliza. Kwa hiyo mimi nishazoea. Mimi namshangaa yeye ambaye amecheza pamba rekodi Manyara, hapo anajiona bondia. Juzi kaenda Zimbabwe, kaenda kutuzalilisha kwa sababu bondia aliocheza naye sio bondia. Kwa hiyo mimi nimtahadharishe tu Said Mkola kwamba mechi alizocheza ni za pamba rekodi zote, kwa sababu kacheza na viande wote, nampiga yeye na namtaka aliocheza naye Zimbabwe hali ya pili, mapromota kazi mkae.
Bwana, wanasema hujakutana na vyama wewe. Wanasema hujapigana, hujakutana na vyama.
Yeye mwenyewe anajua kwa sababu nikwambie kitu tu labda.
Niambie kitu.
Yule kajaliwa, yani akikaa kwao, akikaa gym au kwao, anatunga kwamba leo nikaongea neno gani kwa sababu ni mtu wa kuchamba chamba. Yeah. Ila sisi tunafanya kazi, nadhani umetuona. Kimya kimya hapo sisi tunafanya kazi. Kwa mimi nitaenda kumuonyesha ulingoni kama mimi sijakutana na Kiama au yeye. Please.
Bwana, kuna sparring yako inazungumzwa sana ya dhidi ya Fadhili Majiha.
Yeah.
Nataka unipe experience kupigana na kaka mkubwa na ukampa challenge kubwa.
Yeah.
Yeye mwenyewe akizungumza anasema wewe ni bondia bora sana. Namna ambavyo uliweza kucheza naye, nini ambacho kilikuwa kinakusaidia kupambana na bondia mkubwa kama yeye?
Kwanza hiyo nashukuru kwa sababu wale ni mabro. Nimewakuta kwenye ngumi, lakini ngumi ni akili. Na naamini yeye alikuwa anacheza kwa nafasi yake bro. Alikuwa ananigusa kwa nafasi yake na mimi nilikuwa nacheza kwa nafasi yangu. Kwa hiyo sparring ilikuwa imebalance kwa sababu sparring ni mimi nikicheza sparring singati meno kama nipo kwenye ringi. Mimi nacheza sparring kama sparring, lakini nashangaa watu wanacheza sparring, watu wanarekodi, wanaposti, wanajinadi. Kuna mtu kafanya hicho kitendo na anajijua na watu wake na kimesambaa.
Kabisa tunafahamu hicho.
Kwa hiyo mwache ajifariji na hicho kipande cha sparring. Mimi kama tenki tu na kuliwaza kwenye sparring ili usaini tuingie kwenye kamba 4, alafu tukiingia sasa ndio utaona ukali wangu. Yeah.
Bondia wa Instagram anatamkwa, watu wanasema bwana, watu wanatamba sana.
Yeah.
Lakini kwa mtu ambaye anakujua kwenye mchezo wa boxing,
Yeah.
Bwanga ni bondia wa aina gani? Yaani Watanzania wakutambua kwa aina gani? Unajua tunajua ukiambiwa Ibra unaambiwa ni bondia ambaye jabu yake inakaa sana angani. Ukiambiwa Sifa Fadhili Majiha unaambiwa huyu ni mfupa wa sokwe. Bwanga ni bondia wa namna gani kwenye mchezo huu wa ngumi wa Tanzania?
Labda nijipe jina moja. Mimi ni bondia, unapokuja ndo ninapokupokea kwa sababu mimi sitabiriki na train kulingana na aina ya mtu ninayecheza naye. Kwa hiyo mimi ni bondia, unavyokuja ndo ninapokupokea. Yeah man.
Ujumbe kwa Saidi mwenzio.
Said Mkola. Yeah. Saidi ya tuchambi. Saidi ya tuchambi chambi vitendo.
Au sio?
Yeah.
Saidi, watu wengi wameonekana wakiwa wanalitamani sana pambano lenu.
Yeah.
Wanasema ni moja ya pambano ambalo linaenda kuwa kivutio kwenye usiku wa Dar Boxing Derby.
Yeah.
Kwako wewe binafsi unadhani ni kwa nini na hii ina maana gani kwenye career yako ya ngumi?
Yeah, kwanza ningependa kumpongeza mpinzani kwa kuchamba chamba kwake, ndo ameifanya game iwe kubwa. Na ndo ameibua watu ambao walikuwa wakinifuatilia, wakina Fandesele, wakina Rashid Matumla, wakina Nyandu. Yaani wao nao wamepata hasira kwa kuchamba chamba kwake.
Ndio maana muona kwenye mitandao imetrend hivyo kwa sababu ya kuchamba chamba kwake ndio ime. Kwa hiyo mimi nimpongeze, yeye ni mtu wa kuchamba, si watu wa action.
Au sio?
Amechamba, amefanya game yetu iwe kubwa. Lakini kwangu mimi mkate tu. Pizza tu siku hiyo.
Kimataifa sasa, yani tutegemee kuna fight za kuja nyumbani kutoka nje kubwa, au tutegemee wewe utakwenda nje kuwapiga wa Zimbabwe katika ubora wako?
Yeah. Hilo ndio nilikuwa naitegemea baada ya kucheza na Chichimawe, kwa sababu niliamini kwamba nikicheza vizuri nitapata hizo nafasi, lakini nashangaa bado mapromota wananipa game za mkali nani. Na kwa kuwa maneno yamekuwa mengi, basi tunacheza, tunazidi kuwaaminisha na hii, na naomba Mungu na hii nizidi kuwaaminisha ili waniletee sasa watu wa nje na mechi za kimataifa. Hicho ndio kilio changu.
Saidi, unakwenda kwenye fight dhidi ya Saidi Mkola. Nyando Tozi amekuwa yuko sehemu ya brothers ambao wanakusapoti kuelekea kwenye pambano hili. Kwa mara ya kwanza kipindi analisikia ulivyozungumza naye, ulizungumza naye nini na alikwambia nini kuelekea kwenye fight hii?
Yeah, kwanza mimi mwenyewe fight nilikuwa siitakitaki, lakini mabro nao ndio watu ambao wameipush sana mimi kuweza kusaini game. Sababu wao ndio wamekuwa wakinisimamia, wakinisaidia na nini, kwa siwapingi. Kwa hiyo nikatia wino kwa sababu ya wao pia wameafiki hili swala.
Au sio?
Lakini wameafiki kwa heshima ya Meja Semunyu, sio kwa sababu Saidi ana kitu, Saidi Mkola hapana. Ila kwa heshima tu ya Meja Semunyu, promoter mkubwa ambaye anatusaidia na nini. Kwa hiyo tumuheshimu, tusimkatalie, ni mtu kidogo. Kwa ndio hivyo tumekubali mechi. Mtoto kashakubali kuolewa, tunaenda kumchukua mke wetu tarehe 29.
Bwana kocha, tujalie jina lako kwanza, Tanzania kufahamu ni nani, lakini pia moja kwa moja tuambie namna ambavyo kijana yupo kwenye hali gani kwa namna ulivyomwandaa kuelekea tarehe 26 ndani tarehe 29 kumradhi, ndani ya dabi ya Dar es Salaam kwenye upande wa boxing.
29.
Karibu sana.
Sawa, kwa jina naitwa Mohamed Saidi, kwa jina maarufu naitwa Mudi Kocha. Mimi kwanza namshukuru promoter kwa kunipa hii fight, kwamba kijana wetu tumeandaa vizuri kwa fight. Nafanya mazoezi ya kutosha kuelekea mechi ya tarehe 29. Sawa. Naamini mazoezi anafanya mazoezi ya kutosha, naendelea kufanya mazoezi na naendelea kumwandaa vizuri. Na wenyewe mmeona hapa jinsi anafanya mazoezi, mazoezi ya kutosha. Sawa. Mimi nachoomba mechi ya tarehe 29 Bwana Saidi Mkola afanye mazoezi ya kutosha na yeye ili tukaoneshe aoneshe mchezo mzuri, kwamba Watanzania waone ngumi wajifunze kupitia Saidi Bwanga. Maana mimi wengi pale watajifunza kupitia Saidi Bwanga kwa mechi, kwa ngumi nzuri atazocheza. Kwa sababu sisi ngumi zetu kama unavyoona, tucheze ngumi za mvurumvuru, tunacheza ngumi za mahesabu, akili nyingi kuliko nguvu. Kwa hiyo Saidi Mkola anachomuomba akikunifight acheze ngumi ambazo Tanzania nao wajifunze, sio acheze tu madi kwamba anapigana. Sawa? Afanye mazoezi ya kutosha, asicheze fujo, pigane, tuoneshe mchezo mzuri. Mimi naamini Watanzania wote siku ya dabi wahudhurie katika mechi, waone nini Saidi Bwanga anafanya.
Coach, moja ya maandalizi yenu, sehemu ya maandalizi yenu alikuwepo bondia, moja ya mabondia wakubwa sana Tanzania hii, wameshafika mpaka kwenye nyota 4, Fadhili Majiha.
Naam. Ndio.
Hii ina maana gani kwenu nyinyi, kwa maana kuja kuongezea kitu kwenye safari yenu hii ya kuelekea kwenye hii dabi?
Ni mzuri kwamba unajua kila bondia anatakiwa ajifunze kupitia bondia mwingine. Kwa sababu ngumi tunajifunza, hata sisi walimu tunajifunza kupitia kwa walimu wengine. Kwa sababu mimi sio ndo nimemaliza, natakiwa nijifunze kama bondia mwingine anatakiwa ajifunze. Sawa. Kuna leo Saidi akajifunza kwa bondia mwingine na mwingine anajifunza kupitia mtu mwingine. Kwa hiyo sisi hapa sisi bado tunajifunza. Sawa. Kwa hiyo sisi hili swala tunaona kwamba Saidi tunaenda kucheza mchezo mzuri, sawa, na yeye anajifunza, bado anaendelea kujifunza. Kwanza bado mtoto mdogo anaendelea kujifunza. Sawa.
Kimataifa kuna Watanzania wengi tunatamani kumwona Saidi ama Side mwenyewe akipigana kwenye mapambano ya kimataifa, yawe ya kwenda kutoka nje ama kuja hapa ndani. Kuna chochote kinaendelea nyinyi ambao mpo na Saidi, kuna mipango hiyo na kama ipo imefikia wapi?
Ipo tunahitaji kwanza, ipo tunahitaji mabondia wengi wa nje, si ndio tucheze nao. Tupo tunapambana kwamba mapromota atokee, twende au waje mabondia, sisi tunawapokea, tunacheza nao kwa sababu ndo kazi yetu. Kikubwa sisi hii ndo kazi yetu. Sawa, hii ndo kazi yetu. Saidi ndo kazi yake na sisi walimu ndo kazi yetu. Ndio maana tunawaandaa mabondia. Sisi hapa hiki sisi ni kiwanda. Sawa? Tunazalisha kila siku, kisha tunazalisha bidhaa. Sawa?
Sababu tuna kina BWANGA, sio BWANGA, tuna kina BWANGA wengi hapa ndani. Sema kila mtu ana jina lake, huyu BWANGA, huyu anaitwa nani, huyu anaitwa hivi, anaitwa hivi, lakini kina BWANGA wako wengi hapa ndani.
Unawaambia nini Watanzania wanaomshabikia BWANGA, lakini pia Wanambagala ambao mara zote wamekuwa pamoja na mabondia wanaotoka jimu hii ikiwemo SAID BWANGA?
Sisi ninachoomba wadau wetu, wana Mbagala wote watoe support. Dua zao tunaziomba ili kuelekea, kwa sababu akishinda Saidi sio kashinda Saidi, kashinda kaheshimisha Mbagala mzima, Temeke mzima kaheshimisha. Sio kama kaheshimisha jimu tu, Mbagala mzima. Tutaendelea kuheshimisha.
Mwalimu, fight ya moja ya mabondia wanatoka Biko Minenga ya mwisho, amepigana Mzezele, amepoteza pale Mafia
Naam. Naam.
Warehouse.
Boxing. Pale Mafia Boxing. Hii hauoni kama inaweza kuwatia hofu Wanambagala kwa kuamini kwamba moja ya mabondia wao wanaotoka hapa walipoteza kwenye fight yao ya mwisho na Saidi inaweza kwenda kuwa ngumu kwake?
Yaani kifupi ni huu ni mchezo. Mchezo kuna matokeo matatu, kuna kupoteza, kuna kushinda. Kwa sababu sisi tunajifunza, kama tunakuwa tunajifunza. Kapoteza bondia wetu. Si maana sisi tunajua bondia wetu kapoteza kwa sababu gani. Tunarudi chuo, tunakuja kumwandaa kwa nini alipoteza. Na maana tunaendelea kujifunza. Kwa sababu sio ndo kapoteza ndo tumemaliza. Na yeye sio bondia ya kwanza kupoteza.
Asante. Asante mwalimu.